Hamjambo wanafunzi, karibuni tena katika kile kipindi chetu cha Kiswahili. Tuliweza kufanya ule mtihani na nikaona sehemu kubwa ambayo iliweza kukanganya wanafunzi ni ile sehemu ya sarufi. Nimefurahi upande wa kutafsiri, upande wa tafsiri tulifanya vizuri. Chini ya alama 10 watu wanapata 7, 8, mwisho 6. Ni nafikiri ni mmoja ama wawili ndio walipata chini ya 6, lakini ni jambo zuri ambalo litaweza kutuonyesha kwamba tuko mahali pazuri sana. Na kuna ile sehemu ya nimechukua tu baadhi ya maswali ambayo yalijitokeza katika mtihani kubainisha kundi ambalo lina visawe. Ni kumaanisha kwamba katika kundi hili visawe kidogo vimekuwa vinachenga watu. Katika visawe kuna visawe, vitawe, tulisoma na vitate. Visawe ni majina ambayo yana maana sawa. Tukisema ukata ni sawasawa na umaskini, poverty, ni sawasawa na uhawinde, ni sawasawa na uchochole. Ukata, umaskini, uhawinde, uchochole. Pia kuna ulitima, kuna ulitima. Kwa hivyo unaposikia vitawe ni maneno ambayo yana maana sawa, tofauti maneno lakini maana yake ni sawa. Ukata ni sawasawa na umaskini, umaskini ni sawasawa na uhawinde, uchochole na ulitima. Ndio maana sasa kama mfano uko mahali unazungumza, unatoa hotuba, wakati sasa unazungumzia na hotuba yako inazungumzia umaskini, huna haja ya kurudia rudia lile neno umaskini. Maskini wameweza kupata tabu sana. Umaskini huu umeweza kufanya watu wafe. Umaskini huu umefanya watu waibe. Umaskini, umaskini, unarudia tu. Ukata umeweza kutuletea shida sana nchini. Ndio maana sasa maskini wengi huwa wanateseka wanapokuwa kule njiani. Na uhawinde huu unaufanya ama unafanya watu waweze kujiingiza katika maovu mbalimbali. Kwa kweli huu ulitima unasumbua watu wengi. Umetumia msamiati, unamzungumzia umaskini, lakini umetumia msamiati tofauti tofauti. Ndiyo sasa uzuri wa visawe. Kwa hivyo katika ile swali kulikuwa na visawe, alafu swali linasema bainisha kundi ambalo lina visawe. Ni sehemu gani katika A, B, C na D ilikuwa ina visawe? Hapo ndio kulikuwa kidogo na matatizo. Na tukiangalia labda tuzungumzie pia kuhusu vitawe. Vitawe ni neno moja lakini lina maana nyingi. Neno moja lakini lina maana nyingi. Tuchukulie mfano kanda. Kanda. Kubiginya, massaging mwili. Kanda. Kanda inaweza kuwa ni kaseti. Kanda inaweza kuwa ni filamu. Alafu kanda ni wingi wa ukanda. Ona, neno ni moja lakini maana ni nyingi. Malaika, mifano mingine.
Malaika kiumbe ambaye haonekani, kiumbe cha Mungu ambacho tunasema kimeumbwa kwa tunasema umbo tofauti, kwa njia tofauti. Tumeumbwa kutumia nuru, tumeumbwa kwa udongo. Kuna malaika, mtoto mchanga malaika. Kuna malaika nywele, kuna baadhi za nywele zinamea, tunaziita malaika. Kwa hivyo tunapozungumzia vitawe tujue kwamba ni neno moja lakini maana ni nyingi. Visawe maneno tofauti, maana ni ile ile moja. Alafu vitate ndipo sasa maneno ya kuweza kutatanisha vitu viwili. Ukiwa unatamka unapata shida. Umeona ukisema ba na pa, baba na papa, ba ba pa, baba papa, huwa inaleta utata unapotamka maneno kama haya. Sasa unapotamka na ukiona unapata shida katika kule kutamka, ndio tunasema tunazungumzia vitate. Kwa hivyo hilo swali lilikuwa linataka mwanafunzi achague visawe. Alafu kuna ile swali la pili, andika umoja wa sentensi ifuatayo. Weledi wowote hawawezi kuidhinisha mimea hiyo. Hivyo tunapata mweledi inakuwa kwa umoja. Wowote, yoyote, kwa vile ni mtu tutasema ye, yeyote. Hawawezi itakuwa hawezi kwa umoja. Hawezi kuidhinisha, kuidhinisha, kuidhinisha itabakia vile vile. Mimea inakuwa mmea, hiyo inakuwa huo. Hapa watu walitoa majibu tofauti. Mweledi yeyote hawezi kuidhinisha mmea huo. Kwa hivyo huu utakuwa ni umoja wa sentensi hii. Alafu tuandike kinyume cha sentensi mimi ndimi niliyeibandika. Kwa mimi ndimi niliyeibandua. Utapata kwamba vinyume, nimejua kwamba nimetambua kwamba hivi vinyume vina matatizo sana. Kuna sifa mbili natakana tuelewe za vinyume vya maneno. Sifa ya kwanza ni kwamba katika vinyume huweza kutumia kauli. Alafu ya pili, hubadilika umbo la neno, hubadilika ama hubadilisha umbo la neno. Nitatoa mfano. Tuanze na kutumia kauli, kauli za mnyambuliko. Nikisema kauli za mnyambuliko namaanisha kauli ya kutendea, kutendewa, kutendeka, kutendesha, hizo. Lakini katika vinyume wanatumia kauli ya kutendua. Hii ndio kauli inatumika sana katika kuidhinisha vinyume vya maneno. Choma, choma sio ile ya moto. Choma ni kustab, kudunga kitu mahali. Kutoa sasa, chomoa. Na kwa katika kauli ya kutendua, chomoa. Unaona? Bandika inakuwa bandua, kutendua. Anika inakuwa anua.
Anika, anua. Tumesema inachukua kauli za mnyambuliko. Baadhi ya vinyume sasa vya maneno huwa vinachukua nini? Kauli ya mnyambuliko. Songa, songoa. Bana, banua. Hii ni mifano ambayo najaribu kuonyesha kwamba katika kinyume inaweza ikatumia kauli za mnyambuliko. Tumeona hiyo oa, ngua, ua, oa, ua. Hii ni kauli ya kutendua. Usibanduke, nataka tuendelee ile sehemu ya pili ya video yetu.